Tutakwenda kuangalia matumizi sahihi ya barabara kwa vyombo visivyo vya moto. Matumizi sahihi ya barabara kwa vyombo visivyo vya moto, ambapo wageni wetu studio hapa tuko na mkaguzi msaidizi wa polisi Maneno Francis, lakini pia tupo na Koplo Kulwa hapa ndani. Kwa pamoja nichukue nafasi hii kuwakaribisha, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, labda kwa kuanza tuanze na Bwana Maneno ama mkaguzi msaidizi wa polisi Maneno Francis. Mada ndo hiyo hapo, matumizi sahihi ya barabara kwa vyombo visivyo vya moto.
Ya, asante, nashukuru. Jitambulishe rasmi kama ulivyosema, mimi ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, Maneno Francis. Sio mgeni hapa Kili FM, ni mwenyeji, ila tu labda mtu anaweza kaona jina limebadilika, lakini sio mgeni.
Naam.
Na kama ulivyosema, leo tuna mada inayosema matumizi sahihi ya barabara kwa vyombo visivyo vya moto. Barabarani kuna vyombo ambavyo vinatumia barabara na vimegawanyika katika makundi. Kwa hiyo kuna vyombo vya moto ambavyo vinatumia barabara, lakini kuna vyombo visivyo vya moto pia vinatumia barabara. Lakini vyombo hivi vyote kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani vinapaswa kutumia barabara kwa usahihi. Ukiangalia sheria ya usalama barabarani kifungu namba 100, 105 mpaka 107 vinaongelea vile vyombo ambavyo sio vya moto, namna gani vinaweza vikatumia barabara. Kwa hiyo mimi nitataja vile vichache na Koplo Kulwa atamalizia. Lakini kikubwa zaidi vyombo ambavyo sio vya moto vinatumia barabara. Kwa maana ya kuna vyombo ambavyo vyenyewe sio vya moto. Tuanze na baiskeli.
Ndio.
Huyu mwendesha baiskeli naye ana haki ya kutumia barabara, na anapokuwa barabarani anapaswa kufuata sheria, kanuni na alama zote za barabarani. Sasa ni namna gani anaweza akatumia barabara? Kwa sababu na yeye ni mtumiaji wa barabara na ana haki ya kutumia barabara. Na tunasema sheria ya usalama barabarani inaelekeza kila mtu anapaswa kutimiza wajibu wake anapokuwa barabarani, kwa maana ya kufuata sheria, kanuni na alama zote za barabarani. Huyu mwendesha baiskeli anapokuwa barabarani, yeye ataendesha baiskeli yake upande wa kushoto wa barabara. Manake kama tunavyoona mtu anaendesha pikipiki, mtu anaendesha gari, mwendesha baiskeli naye ataendesha baiskeli yake upande huo huo wa kushoto. Lakini ataendesha kushoto pembeni mwa barabara, manake asilete usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Amwache mtembea kwa miguu, lakini hali kadhalika asikae katikati ya barabara kuweza kuwasumbua watu wa magari. Kwa hiyo ataendesha baiskeli yake upande wa kushoto wa barabara na atafuata sheria zote na kanuni na alama zote za barabarani. Manake anapotaka kuvuka barabara kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, anapofika sehemu ambapo anaweza akavuka, kwa mfano ameenda sehemu kuna kivuko cha waenda kwa miguu, lakini ameona hapa ni sehemu salama ambapo yeye anaweza akavuka. Kwanza anapaswa kushuka kwenye baiskeli yake, atakokota baiskeli, lakini atatumia kanuni zile zote za mtembea kwa miguu, maana ataangalia kulia, kushoto, alafu kulia tena, ndipo atakapovuka barabara.
87.5 Kili FM.
Present.